Naam.
Labda sasa tuungane na mwanahabari wetu Fredrick Mwitiriri. Fredrick, tunaamini kwamba ifikapo mwendo wa kama saa 4, saa 4:30 hivi, zile karatasi za 34A zinafaa kuwasilishwa hapo. Je, zishafika ama mchakato mzima ni upi?
Shukran sana Lofty, mkiwa na Frida kwenye studio zetu jijini Nairobi. Hapa tuna studio nyingine kwenye ukumbi huu wa Bomas hapa jijini Nairobi. Sasa ndio tumeanza kazi. Niwaeleze tu ni kwamba hatujalala, hatujafunga jicho, tumekuwa macho kukueleza kinachofanyika hapa kwenye ukumbi huu kutoka jana. Tuliingia jana mwendo wa saa 1 hadi usiku wa manane, tumekuwa hapa tukifuatilia. Na nikueleze kuu hapa kwenye ukumbi huu wa Bomas ni kwamba mambo yamebadilika. Kwa sasa jinsi ambavyo unaona nyuma yangu, hawa tu ni waangalizi. Niondoke tu kwa picha kwa dakika moja. Hawa tu ni waangalizi ambao wanaendelea kuingia pole pole, mmoja kwa mwingine. Waangalizi wakiendelea kuingia, usalama umeimarishwa kwa hali ya juu sana, si vile ambavyo mambo yalikuwa jana. Jana mtu angeingia na kadi moja, lakini kwa sasa unaingia na kadi kama tatu hivi. Kwa hivyo usalama umeimarishwa, maafisa wa polisi wameongezwa, wale wageni mashuhuri wakiendelea kuingia. Sisi hapa tunaendelea kuangalia ni nini ambacho kinaendelea kufanyika katika eneo hili la Bomas. Mtazamaji, ni mambo ambayo tunafuatilia kwa ukaribu sana. Usiku wa leo tumeona mengi ambayo yamefanyika. Zile fomu ambazo umeniuliza, Frida Mwaka ameniuliza zile fomu za 34A ambazo zimekuwa zikiingia. Nikueleze tu kutokana na ile mitambo ambayo tunafuatilia kwa ukaribu hapa kwenye Bomas ni kwamba kufikia sasa fomu 34A ambazo zimeingia kwenye mitandao ya IEBC ni 43,824. Kwa jumla zote zinastahili kuwa 46,222. Kwa sasa asilimia 94 zishaingia. Na kwa sasa nikueleze kwa ufasaha ni kwamba kule kwenye shirika letu au kampuni yetu ya Nation Media, tukiendelea kuhesabu zile ambazo zishatolewa na zinaendelea kuhesabiwa, zile ambazo mmesema kwa hivi sasa 700,000, hapa IEBC hawajatupa nambari yoyote kwa zile ambazo wanahesabu. Ni tofauti sana kule ambako kunafanyika hapa. IEBC inastahili kutuelezea kinagaubaga zile fomu kama ni asilimia 94 zishaingia hapa ndani, basi mtazamaji, zile fomu ndizo sasa zinahesabiwa, ndizo zinadukuliwa moja kwa nyingine, wakiandika chini, kisha kutoka hapo sasa watakuwa wakitueleza kutoka sasa ni mida ya saa 4 hivi dakika 30 kutoka sasa, watakuwa wakituelezea kinagaubaga kufikia sasa nani anaongoza haswa kwenye uchaguzi wa urais, nani anaongoza. Pale kwenye studio zetu mmesikia Nairobi mkisema kwamba wale ambao wanaongoza kwa sasa ni naibu wa rais William Samoei Ruto, lakini hizo si za IEBC. Lakini pale kwenye Nation tu, yale ambayo tunafanya ni kwamba tumeziondoa kwenye mitandao ya IEBC ile ambayo imetumwa, kisha tunazihesabu hapa. IEBC wanahesabu, kisha watakuwa wakitueleza wakati wowote kutoka sasa. Kituo cha kutoa taarifa ndicho hiki ambacho unakiona nyuma yangu. Iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha tu kwa upole pole, hiki ndicho kituo ambacho mtazamaji tunatolewa taarifa moja kwa nyingine na Wafula Chebukati, mwenyekiti wa IEBC. Hapa ndipo sisi wanahabari wote tumekita kambi usiku wa leo wote, tukiendelea kukupa taarifa kutoka kote kote. Kwa hivyo wakati wowote kutoka sasa tunatumai kwamba IEBC itakuwa ikitueleza ni nani anayeongoza. Ni shughuli ambayo ni ndefu sana, huenda matokeo yasitolewe leo, hatujui itatoka lini, hatujui wamefikisha wapi, watakuwa wakitueleza. Hiyo jana walitueleza tu ni station gani zimepiga kura, ni Wakenya gani wamepiga kura, lakini kwa sasa tunagojea watueleze ni nani ambaye anaongoza. Ukumbuke kuna maeneo kama 8 hivi ambayo yalihairisha kupiga kura, watakuwa wakifanyika, uchaguzi huo utakuwa ukifanyika tarehe 23 mwezi huu. Lakini eneo la Eldas katika kaunti ya Wajir kaskazini mwa Kenya ni kwamba uchaguzi unaendelea siku ya leo, sababu jana kulikuwa tuna mtafaruku ambao ulitokea, maafisa wa polisi, kuna mavamizi ambao waliingia na uchaguzi huo haukufanyika. Kwa hivyo siku ya leo ndio uchaguzi unaendelea kufanyika. Kwa hivyo Lofty, mkiwa na Frida pale kwenye studio zetu jijini Nairobi, nikueleze kwamba kutoka sasa ndicho kibarua kikubwa zaidi cha IEBC. Vile ambavyo atatueleza, watatupa mwelekeo kutoka sasa hadi kutamatika. Tutaona nini, nani anaongoza, nani yako kidedea, nani atakuwa rais wa nchi ya Kenya wa tano. Frida, kama una swali, Lofty, kama una swali, niko hapa kukujibu.
Nalo Lofty.
Jana tulipopata taarifa mwisho ilikuwa inaelezea yale maeneo manane ambayo yaliahirishwa kama ulivyotaja, uchaguzi kuandaliwa kama ulivyochapishwa katika gazeti rasmi tarehe 23, lakini tulitarajia labda kupata taarifa za IEBC kila baada ya muda gani, na kwa sasa tunatarajia saa ngapi Wakenya wasikie kutoka kwa IEBC?
Asante sana Lofty. Ni kwamba muda wowote kutoka sasa, walikuwa wametueleza mida ya saa 4 hivi watakuwa wakitupa taarifa, lakini jinsi ambavyo tumeona maafisa wa IEBC ni kwamba watawaeleza saa 4, lakini kazi ni nyingi sana. Wameketi sasa hivi wanafanya kikao, makamishna wote wakiwa na mwenyekiti wao wanafanya kikao, na ili kulainisha kila kitu, ndiposa wakiwaeleza Wakenya taarifa hiyo, taarifa imethibitishwa. Kwa hivyo hawawezi kutangaza tu, wanachukua muda wao kupata taarifa zote, ndiposa watupe taarifa ambayo Wakenya watasema hiyo ni ya ukweli. Kwa hivyo ni wakati wote kutoka sasa, walikuwa wamesema saa 4, lakini siwezi kueleza ni saa 4 wataanza, ni wakati wowote kutoka sasa. Lofty.
Naam.
Asante sana Mwitiriri.